Huyu aliyekuja mnaona wamemshikilia ndiye mama yangu. Alipata ajali miaka 13 iliyopita, aligongwa na gari. Sikuwa na muda wa kushughulika na kesi ama nani, nikashughulika na maisha yake. Nimepambana naye miaka 13. Sasa alipokuwa anasema Father ni Mungu wangu wa dunia, ameenda mbali, lakini alikuwa ya matunzo na nilivyomhangaikia. Bugando tulikaa mwezi mmoja, Kikuyu Hospital tukakaa miezi 3, tukarudi tena miezi 3. Akapata infection ya mfupa pale Muhimbili miezi 6. Hata mapadri ndugu zangu hamjui mahangaiko haya. Nimekuwa na msalaba mkubwa sana sana sana. Nimehangaika na mama. Sasa mama anaposema matunzo anasema nisingekuwa nikiwa hai. Tumehangaika na mama, lakini Mungu amemsaidia. Mama huyu nilipokuwa natembea kutoka Rutabo, sina nauli, kilomita zaidi ya 80. Mama huyu alikuwa anakanda miguu yangu. Hata sasa hivi siwezi nikamaliza siku, hata nikisahau maisha yake yote, atanipigia siku mara tatu, simu mara tatu. Ananiambia uko wapi, umefika wapi, usiende, usipite msituni. Wakati naenda kufanya kazi Ifakara, ni siku hiyo sikusinzia, nilikuwa nasaisha mitihani hapa Sauti Bukoba. Ananiambia umefika wapi? Nasema nimefika Kahama. Atia wagenda na kama hapa jui. Kila natia moyo. Asema waru twaro rugendo unafupisha mwendo. Kila siku ya Mungu amekuwa akinitia moyo. Tulipokuwa wadogo sijajua kusoma na kuandika, alikuwa anatusomea Biblia ya Kiaya ili tusisinzie tumungoje baba. Yeye ni mwalimu wangu wa kwanza wa Biblia. Nakushukuru sana mama, sala zako zimenigangania. Mama ananiombea sana sana sana. Napenda nimshukuru baba. Baba umekuwa mfalme wa yote. Baba ametulea, kama ni kushughulika, amenilea sana. Kuna wakati hata nitoa kilipu mahangaiko ya baba, tunatafuta karo tunashindwa kupata. Kuna siku moja nimemwona amejitwika, tuko tunaenda kuuza maharage sokoni, amejitwika nusu gunia, niko nyuma yake tunatafuta karo na baba. Nikitembea siku moja akasema hapana, usitembee kwa mguu, nitakuja nikuchukue kwa baiskeli. Yaani baba amenihangaikia sana. Nakushukuru sana sana sana. Huyu baba siku moja nimeshindwa hata kupata nauli, Bishop Romas akasema ngoja leo nitakusaidia. Usitembee wakati fulani nikiwa Rubya. Baba huyu kama ni kazi nimejifunza kwake. Yeye kama fundi seremala, watu wameshalala saa 6 saa 7 utasikia nyundo inalia za watu. Nimejifunza uchapaji kazi toka kwa baba. Hajanilea kwa deko. Amenilea kwa mkono mgumu wa chuma. Na namshukuru sana. Lakini amefanya kazi kubwa kuitegemeza parukia mbalimbali. Akishirikiana na Father Laurenti marehemu, ndio walianzisha shughuli za mavuno ambayo inasaidia sana kujitegemea kichumi kwa parukia zetu. Huyu mapadri ambao mfahamu alifanya kazi kubwa sana. Hii parukia nilipokwenda ya Minziro nilikuta baba alishasafisha njia, alishafundisha watu juu ya mavuno. Baba yangu mimi nikafuata nyuma. Wote wanamfahamu wa Minziro. Pale amekuwa akilisaidia kanisa. Naomba nimshukuru kaka yangu, simama hapo ulipo. Kaka yangu tumekuwa pamoja katika mambo mengi na amekuwa ndugu. Na amekuwa excited hata aliposikia wanavyonisimulia, wanavyoelezea. Asanteni sana kaka. Naomba niwashukuru sana watoto wa kaka yangu wako pale. Niwashukuru sana Abakurwa, niwashukuru sana Barwani ndugu zetu. Naomba niwashukuru watu kutoka Ujombani wakiongozwa na Mr. Projestus Katura ambayo ni mjomba wangu. Namshukuru sana sana Projestus Katura, unaweza ukasimama? Yuko pale nyuma. Kuja mbele hapa, kuja mbele mjomba. Nawashukuru, namalizia, naona muda umeenda. Naomba ya mwisho nimshukuru mhubiri wetu Naomba huyu ndiye mjomba wangu Projestus Katura. Asanteni sana, unaweza ukaketi. Kwa namna ya pekee bwana Father Jonathan njoo hapa. Sasa success without a successor is equal to zero. Namna yangu ya kuhubiri nilitaka watu fulani waiige, siwezi nikawalazimisha, lakini huyu akiwa frateli tulikaa pamoja, nikamwambia nahubiri hivi, akanisikiliza, akasema nimependa namna yako ya kuhubiri. Basi tumekuwa nikasema siku yangu huyu ndahubiri. Unajua kuna maprofesa walifundisha marubani kuendesha ndege. Walipoingia kwenye ndege ni abiria, wakagundua mwanafunzi wao ndiye rubani. Wawili wakatoka, wakajua huyu atatuangusha kwa sababu hawakumfundisha vizuri. Mmoja akabaki, wakamuuliza mbona umebaki? Akasema najua hata iondoa ndege. Sasa huyu namshukuru, ndege ameendesha, ameiondoa, amehubiri vizuri sana sana. Naomba tumpigie makofi. Asanteni sana. Na sasa hivi anakimbia kwenda kutoa mafungo kwa mapadri wa jimbo la Endelea. Asanteni sana, Mungu akubariki. Ni padri wa jimbo la Tanga, lakini ni mzaliwa wa Bukoba. Asanteni sana. Na washukuru nyote nyote. Jambo lingine nitalisema baadaye, hata nitaimba, lakini siwezi nikaimba hapa. Na washukuruni sana, Mungu awabariki, awe yenu, awe mbele yenu. Tumsifu Yesu Kristo.